Ndugu mgeni rasmi, naamini wewe ni veterani mwenzetu, tunakutana kwenye mipira huko na unajua nguvu ya veteran ilivyo, na mimi nimepewa jukumu hili mara ya kwanza, napigiwa simu ambaye atakuwa kuwa mwenyekiti wa Veterans Tanzania, nikamwambia Hashim, bwana, mimi siwezi jambo hili. Kaambia kwanza mimi sijacheza mpira wa ushindani, ingawa ni striker mzuri sana, wengi mnajua kwenye mabonanza. Ni kweli Mayai nilisoma naye nijitegemee. Kipindi yuko form 5, mimi niko form 6. Tulicheza mechi moja ya form 5 na 6, wao wakiwa na Alimayai yuko Yanga, Enato Sinjole yuko Simba. Sisi timu yetu ya form 5 hamna hata mchezaji mmoja wa ligi, lakini tuliwatia 3-1 na mimi nilipiga 2. Kwa kweli niliona hili jukumu zito sitoliweza na nikakataa. Nikamwambia Hashim, kwa nini mimi? Akaniambia sisi hatujakurupuka kuchagua wewe. Tumewasiliana na watu tofauti na kuna majina ya watu walipendekeza, lakini watu wengi wanasema wewe unafaa. Nikasema mimi nishazoea vurugu zetu za Simba huko, huku sitoweza. Akaniambia bwana, tutakupa muhtasari nini tunataka kufanya. Na baada ya kukaa na wenzangu akanieleza, nikaona nikubali, na nikasema mimi sitoweza bila ushirikiano. Mimi nimeamini sana uongozi wa kushirikiana na watu wengi, mimi peke yangu siwezi. Kwa hiyo niombe tena mbele ya hadhara hii ushirikiano wa bodi kwa ujumla kufanikisha jambo hili, na vile vile ushirikiano wa veteran wenzangu ambao wengi tunakutana kwenye mabonanza yetu huko. Kwa hiyo tusisite kushauriana ili kufanya kitu kiwe bora zaidi. Kama mnavyoona structure tuliyoipanga ni ya kisasa, nzuri, na tuna malengo ambayo tunaweza. Juzi kulivyokuwa na CECAFA hapa, tuliweza kuongea na baadhi ya viongozi wa CECAFA kufikia hatua pia ichezwe pia kwa baadhi ya timu za CECAFA baadaye. Hiyo ni malengo ya baadaye kabisa. Na kuna wenzetu wa Veterans wa Kenya wakiongozwa na kina Jerisanto na Boniface Ambani wamelifurahia jambo hili na wameomba wao hata siku ya ufunguzi kuwe na mechi maalum ya Combine ya Tanzania na Combine ya Kenya, ndio mechi ya ufunguzi. Kwa hiyo kwenye mchakato tunalifanyia kazi na tunaamini tutaweza kufanikisha. Ndugu mgeni rasmi, nikukaribishe utueleze machache na ubariki zoezi letu. Karibu sana.
Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, kwanza wizara inawashukuru sana kwa hiki ambacho mmekifanya. Viongozi nyie mnaweza mkafikiri kwamba ni kitu kidogo, lakini hiki kinaacha legacy. Miaka inawezekana miaka 30 40 ijayo, hichi kitu ndio impact yake, kwa sababu watu hawaangalii output. Output ni matokeo, yani sawa sawa vile unafunga goli, goli ni output, lakini impact kwamba lile goli lako limeweza kutoa kombe. Kwa hiyo impact ya hichi ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa hapo kwa kweli tunashukuru sana, na hapa tunamuomba Mungu aipumzishe roho ya ndugu yetu, brother wetu Selemani Mathew mahala pema peponi, amin. Kwa sababu nakumbuka siku tu aliwasiliana, kuna siku aliwasiliana na Mheshimiwa Waziri Dr. Daniel Damas Ndumbaro kuhusiana na hili. Yaani kuanzia siku ya kwanza, siku hiyo hiyo, hilo wazo tu baada ya kufika kwa waziri, ase, hebu hakikisheni hili swala linafanyika haraka iwezekanavyo, kwa sababu tayari impact yake inaonekana. Yaani inaonekana kabisa kwamba likifanikiwa na kwa jinsi ambavyo mikakati ambayo ilikuwa imeandaliwa, unaona kabisa impact yake ni kubwa sana, kwa sababu experience, kutumia wachezaji wa zamani, experience huwa haina mbadala. Wanasema experience is no substitute. Experience, mtu mwenye uzoefu bado ataendelea kuwa na manufaa kwa kutumia uzoefu wake kuweza, kwa sababu ni sawa na wewe ambao umepita kwenye njia hii hapa. Hii njia hii unajua kabisa kama pale mbele ukifika kuna bonde, kuna mto. Kwa hiyo hata kama unaendesha gari Utaendesha taratibu kwa sababu unajua baada ya miaka kadhaa. Kwa hiyo kutumia uzoefu wako, kwa sababu ushapita mara nyingi kwenye ile njia, ni rahisi kumuelekeza dereva mwingine anayekuja. Huwa tunazungumza, tusijilaumu. Zamani unajua tulikuwa tunacheza mpira kipindi hicho ilikuwa ni soka la ridhaa. Sasa hivi soka mpira ni ajira, ni kama ilivyo biashara nyingine. Kwa hiyo wachezaji wanaajiriwa kufanya kazi ya kucheza mpira. Nyie maveterani mlikuwa mnacheza mpira, sasa hivi wanaajiriwa kufanya kazi ya kucheza mpira. Lakini kuna kitu ambacho ukikaa hata mkiangalia, ndio huwezi kulaumu kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Kuna kitu ukikaa ukiangalia, kuna watu washawahi kujadili wakati fulani kwamba ile commitment level, yani ushindani, commitment ya wachezaji ukilinganisha zamani na sasa. Ndio sasa hivi mtu mimi nalipwa milioni 20, ngoja nipambane nihakikishe. Lakini zamani mlikuwa mnapambana nyie, mnapambana uwanjani na sio tu kwenye mechi, mpaka mazoezini. Commitment level ilikuwa juu. Sababu ilikuwa ni nini? Wala sio hela. Naturally unapambana. Sasa hayo mapambano, commitment level ya wakati huo na sasa hivi imeonekana kabisa kwamba kuna tofauti, kwa sababu sasa hivi kinachomfanya mchezaji apambane ni kile anacholipwa. Sio unatakiwa kuombwa kusaidia, unawajibika kusaidia. Haiwezekani ukawa na experience alafu kuna mtu unaona anakosea alafu uitumie experience yako kurekebisha. Hapana. Bado huwa tunasisitiza wachezaji wa zamani tunawajibika kusaidia wachezaji wa sasa kwa kile ambacho tumekipitia na kujifunza, kwa sababu experience itaendelea kuwa experience, ni tofauti na elimu ya darasani. Kwa hiyo kwa hilo ni moja kati ya ujumbe pia ambao hata Mheshimiwa Waziri pia amekuwa akilizungumza sana. Lakini kikubwa zaidi kwa kweli Tanzania Sports Promotion, kwa kweli kitu ambacho issue ya afya. Unajua baada ya COVID-19 ndio watu wengi sasa hivi wamekuwa wanafanya mazoezi weekend baada ya kutokea COVID-19. Sports for health, yani michezo kwa afya ya mwili na akili. Michezo ina mchango mkubwa sana katika utimamu wa mwili na utimamu wa akili. Lakini watu wengi sasa ambao walikuwa wako mbalimbali na michezo, baada ya kutokea janga la Uviko 19 ndio watu wakawajibika kuingia kwenye michezo, wakati sisi naturally ni wana michezo na tunashukuru Mungu tunaendelea kuwa katika matukio ya michezo. Kwa hiyo tunatakiwa tuendeleze. Lakini kingine ambacho ni kikubwa, michezo, specifically mchezo wa mpira wa miguu ni soft power. Kwa hiyo of course hatujachelewa, maendeleo hayana kuchelewa, hatujachelewa. Na sisi tuko kwenye njia hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kinaonyesha yani njia ambayo tunayoelekea, tuko katika njia sahihi. Maendeleo kwanza ni kuanza tu, yani tumeanza na commitment ambayo kwa kweli kwa uongozi umeonekana, lakini pia na kwa commitment ya TFF ambayo imethibitishwa kwa vitendo. Siku ya kwanza hata siku ile jana tu kwanza na nani Kidao alinipigia simu, yuko kijana wangu alinipigia simu kupata tu taarifa hiyo, tayari imeshafika TFF, tayari imeshakwenda BMT kwa ajili ya kwenda sasa kwenye procedure. Kwa kweli ni kitu ambacho tunapongeza sana kwa kweli TFF, lakini pia kwa TFF kwa kitu kingine ambacho na hata nilipokwenda kwenye maonesho ya Sabasaba, I say Kidau, hongereni sana kwa hili. Kumbukumbu ni kitu muhimu sana, kumbukumbu. Hatuna database, lakini tumekwenda siku ile kwenye maonesho pale Sabasaba tukakuta TFF wameanzisha data center kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo kupitia sasa haya mashindano ya mashindano haya veteran, kuna taarifa nyingi sana zitapatikana, ambapo kwa kweli kwa TFF tayari wameshaanzisha data center kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Ni kitu ambacho kitakuwa na mchango mkubwa sana, kitakuwa na manufaa makubwa sana kwa maendeleo ya mpira wa miguu, kwa sababu waga kupanga mipango ya mbele sio rahisi kama haujajua ulikotokea. Ni rahisi kupanga mbele kwa kuangalia nyuma kwanza, nyuma umetokea wapi. Huu ni wakati wetu. Huko miaka ya nyuma Ilikuwa ni vigumu sana kuwa na miradi mikubwa kwenye wizara inayohusika na michezo. Ilikuwa ni vigumu sana. Kwa mara ya kwanza tangia mwaka 1961, kwa mara ya kwanza wakati inasomwa bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pale bungeni, ina miradi ya miundombinu yenye thamani ya zaidi ya bilioni 286. Hakuna mtu aliamini. Hakuna mtu aliamini. Hii inathibitisha serikali kweli inatambua michezo ni sekta muhimu kama zilivyo sekta nyingine. Huko miaka ya nyuma michezo ilikuwa michezo burudani, football si kwa afya, lakini football ni biashara kama zilivyo biashara nyingine. Mpaka sasa hivi ninapozungumzia, ligi yetu ndio ligi inayoangaliwa kuliko ligi zote katika bara la Afrika. Ndio inaangaliwa kuliko ligi zote. Ndio sababu ya Azam TV. Ligi ya South Africa wanaonyeshaga mechi chache, hawaoneshi mechi ya 100%. Ligi ya Egypt, ya Algeria, Tunisia, Morocco wanaonyesha mechi chache, hawaoneshi mechi moja. Lakini ligi yetu, kwa sababu, na ndio sababu wanapata sponsors, kwa sababu sponsor anajua akiweka tangazo lake pale anapata mileage. Si kuna viewers, na ukiangalia viewers ni wangapi kwa kila mechi, viewers wanaangalia wangapi. Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli sasa hivi tunaona kabisa kwenye yani dunia ya sasa, michezo, tafsiri ya michezo ni tofauti na tafsiri iliyokuwa wakati huo. Nasisitiza kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, tunasisitiza michezo ndio sisi ma veterans tunakutana kwenye matukio kama haya, lakini tutumie nafasi hii kama ambavyo TFF wamekuwa wakifanya. Tunaona sasa hivi kwenye kamiti zote, hata kwenye semina zote mara kadhaa ambazo TFF wamekuwa wakifanya, wachezaji wa zamani wanakuwa engaged kwa sababu ya kutumia uzoefu kutoa knowledge, kwa kuspread knowledge kwa jamii ya sasa. Na ndio sababu hata kwenye kamiti karibuni zote ambazo TFF wamekuwa, bodi ya ligi wamekuwa wakiziunda, wachezaji wa zamani mpo kwa ajili ya uzoefu wenu, apart ndio from makocha au na mameneja, lakini tu kwa experience yenu wachezaji mnatakiwa kutoa mchango kwa soka la sasa ili tuendane na mahitaji ya sasa, lakini kutumia uzoefu. Lakini kitu kikubwa kabisa ambacho bado tunaendelea kusisitiza kwa uzoefu, ambacho ni rahisi kwa convince vijana wa sasa kwa uzoefu tulionao, ni swala la maadili. Tutumie uzoefu wetu kuwafundisha vijana wa sasa swala la maadili. Pale kipindi kile kuna kiingilio. Kiingilio ilikuwa shilingi 500, sijui mia ngapi, 200 sijui ilikuwa. Kwa hiyo anakuja baadaye Sauko, anaweza kaja Sauko wakati mko mazoezini mnacheza. Okay, jamani, atakayefunga goli la mwisho anaondoka na 500. Goli la mwisho mnacheza nyie. Kwa anafungana 9-8. Mohamed Hussein anaweza akafunga magoli matatu, lakini goli la mwisho anafunga Malima. Anaondoka na 500. Kipindi kile tutafungana 9-10. Jamani, goli la mwisho atakayefunga anaondoka na 200 hapa. Goli la mwisho. Commitment. Kwa hiyo ni kitu ambacho, lakini sasa kwa timu ya taifa ni kitu ambacho kwa kweli tunasisitiza wachezaji, uzoefu wetu tulionao tunapokuwa tunaongea na wachezaji kwenye swala la timu ya taifa. Timu ya taifa. Hivi unajua timu ya taifa, unajua kuna wakati, kuna siku moja nilikuwa nimekaa nikasikia watu wanazungumzia commitment level ya wachezaji wa timu ya taifa ukilinganisha na walivyokuwa wanacheza katika vilabu vyao. Hivi mmeshagundua kama kuna tofauti kidogo au? Kuna tofauti kidogo eh? Commitment level. Mchezaji anapokuwa anacheza ndio huko kwenye timu yake analipwa mshahara milioni mia ngapi sijui ni ngapi ngapi. Lakini timu ya taifa, national team, na mashindano makubwa kuliko mashindano yote ni World Cup, ni kombe la dunia. Ndio mashindano makubwa, mashindano makubwa duniani ni yale yanahusisha timu ya taifa, sio yanahusisha klabu. Ndio ya klabu yapo, lakini makubwa zaidi ni World Cup. Kwa hiyo timu ya taifa ina thamani sana. Kwa hiyo kuna kitu hapa ambacho sisi kwa uzoefu wetu wachezaji wa zamani ambao tumepitia huko, kupitia uzoefu tuliokuwa nao, ambao huko miaka ya nyuma sisi tulikuwa hatulipwi, tunatakiwa kushare hiyo knowledge na vijana wa sasa.
Kwenye swala la maadili, lakini pia swala la commitment, kujituma.
Na ni wakati mwafaka sasa wa mgeni rasmi kufungua, lakini kabla hajafungua, karibu Kibada Veteran.
Mimi striker, nitoa pasi tu. Nikicheza rahisi kufunga.
Basi baki utachukua namba yangu. Tafuta timu nyingine bwana. Karibu sana.
Asante. Kwa sasa nitamke rasmi kwamba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ndani Damas Ndumbaro, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tunafungua rasmi Tanzania Veterans Sports Promotion yamefunguliwa rasmi. Asante sana.